Ni vuta ni kuvute ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kuhusiana na utoaji wa zabuni wa mfumo wa elektroniki ambao ulikuwa utumike wakati wa kusajili wapiga kura. Tume ya IEBC ililazimika kusitisha zoezi hilo kwa madai kuwa kulikuwa na hali ya kutoelewana kuhusiana na ni kampuni ipi ipewe zabuni hiyo ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
We are racing against time, it's true, but we are not yet at a point where we will say it's going to affect the election process.
Katika mkutano wa baraza la mawaziri leo hii ulioongozwa na Rais Mwai Kibaki, baraza hili liliamua kuunga mkono mfumo wa kupiga kura wa elektroniki kinyume na uamuzi wa tume ya IEBC. Baraza hilo linadai kuwa mfumo wa elektroniki utasaidia kujenga imani ya wapiga kura kwa tume hiyo, kwani utaimarisha uchaguzi huru na wa haki katika uchaguzi mkuu ujao. Ili kuunga mkono mchakato wa kupiga kura, baraza hilo liliondoa malipo ya shilingi 300 yanayotozwa watu ambao wamepoteza vitambulisho vyao wanapotaka kupata vipya. Hatua hii inatarajiwa kuongeza idadi ya wapiga kura nchini. Ingawa baraza la mawaziri limetoa ushauri huo, uamuzi halisi umo mikononi mwa tume ya uchaguzi na mipaka.